Shughuli za kiuchumi kwa wilaya ya Mvomero ni kilimo na ufugaji. Kwa hiyo huko nako pia zimepelekwa fedha nyingi na ipo mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba tunaboresha shughuli zetu, tunaongeza tija katika shughuli zetu za ufugaji, lakini pia tunajipatia, yani tunaimarisha pia uchumi wetu. Mtakumbuka nyinyi watu wa Kambala, hivi karibuni kulikuwa na programu ya chanjo kwa ajili ya mifugo yetu, utambuzi na chanjo kwa ajili ya mifugo yetu ambayo kimkoa ilikuja kufanyika wilaya yetu ya Mvomero na hasa hasa katika kijiji hiki cha Kambala. Serikali imeweka fedha bilioni 216 kwa ajili ya programu ile ya utambuzi wa mifugo yetu pamoja na chanjo, na imetoa maelekezo, na hii ni programu ya nchi nzima, na kwa wilaya, kwa mkoa wetu ilifanyika hapa kijiji hiki, na ninaamini wafugaji wengi katika kijiji cha Kambala wameshachanja mifugo yao na wameshaingia katika ule mpango wa utambuzi wa mifugo. Wito wangu sasa nautoa nikiwa hapa Kambala, natoa wito huu na unakwenda kwa na maelekezo yanakwenda kwa wilaya nzima ya Mvomero. Maafisa ufugaji wahakikishe sasa wanatekeleza programu ile ambayo serikali imeiandaa. Waandae kwa kushirikiana na wafugaji ambao wako tayari katika vijiji na katika kata zetu, waandae mabanio tayari kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo programu ya chanjo pamoja na utambuzi wa mifugo. Programu ile ina tija kubwa sana kwetu na serikali ndio maana imeweka fedha nyingi sana katika lile eneo. Kwa hiyo mimi nataka kuzungumza hilo kuwahamasisha, pamoja na miradi mingine hii tunayoitekeleza ya maendeleo, mfano barabara na maji na nini, lakini kwenye ile miradi ambayo inagusa uchumi wetu tunayo sababu ya kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia anafanya kazi kubwa sana na nyinyi wote ni mashahidi. Haya mambo tunayaona kwa macho yetu. Tunavyosema tunawapongeza hawa jamaa kwa kazi iliyofanyika, kwa sababu ukitazama kazi waliofanya katika huu mradi na tunachokidai kilichobaki kama kero, ukiweka kwenye mzani unaona kazi kubwa imefanyika ni kikubwa kuliko kilichobaki.
Kilichofanyika ndo kikubwa.
Kwa hiyo na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye hii miradi. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya.
Barabara Kichwang'ombe Kambala inakarabatiwa jumla ya kilomita 6 katika bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25. TARURA ilitengewa fedha kutoka serikali kuu milioni 50 kwa ajili ya ukarabati wa barabara hii. TARURA iliingia mkataba na mkandarasi kwa shilingi milioni 46,656. Taarifa fupi ya mradi. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Kandoro and Sons Limited wa Dar es Salaam na umeanza kazi tarehe 14 mwezi wa 9 2024 na unategemewa kukamilika tarehe 26 mwezi wa 9 2025. Utekelezaji wa mradi. Kazi zilizofanyika katika barabara hii ni kama ifuatavyo: kujenga kalavati la zege mstari mmoja, kuchonga barabara na kushindilia kilomita 6, kuweka changarawe sehemu ya kalavati, kukata mitaro ya kutolea maji ya mvua ya barabara maita drain. Hadi wakati huu utekelezaji wa mradi umefanyika kwa asilimia 90 na amelipwa kiasi cha shilingi milioni 21 na